Sipendi kukuona ukiwa huna furaha, na hata siku moja sitopenda kukuona ukijutia ndoa yetu. Nimekaa nimefikiria kwa muda mrefu na naamini nimepata suluhisho la tatizo letu.
Suluhisho gani ndio unazungumzia?
Mimi nimeona tuangalie uwezekano wa kutafuta mwanamke, tumlipe kiasi chochote atakachohitaji, kisha awe na mahusiano na wewe ili akubebee mimba, na baada ya kujifungua mtoto atakuwa wa kwetu. Naamini hili linaweza kutatua tatizo letu la kutopata mtoto.
What? Hapana Tami. Hatupaswi kuwa desperate kiasi hicho. Hilo unalosema sio suluhisho, bali ni kuleta maumivu mapya katika hii ndoa. Mke wangu, mimi nakupenda. Tena nakupenda sana. Sio kwa sababu ya uwezo wako wa kuzaa, bali ni kwa sababu wewe ni mke wangu na siku zote tabaki kuwa hivyo. Na hata siku moja siwezi kuisaliti ndoa yangu kwa sababu ya mtoto. Ninaamini mtoto ni majaliwa ya Mungu. Wakati wetu utakapofika atapatikana, ila sio kwa namna hii.
Sio kwa ajili ya mapenzi, ni kwa ajili ya lengo moja tu, na hii ni kwa ajili ya familia yetu.
Nisikilize mke wangu, kama hatuna cha kuongea usiku huu, ni heri tulale. Kesho ni siku nyingine, tukiamka tutakuwa na mawazo mapya, lakini sio kuongea hii mada ya kipuuzi. Na nataka utambue kwamba mimi nitakupenda daima, haijalishi uwe na mtoto au la. Wewe ni mke wangu. Umenielewa mama?
Wewe furaha yangu, ndo mke wangu, ndo kipenzi cha moyo. Watoto ni baraka na Mungu akitaka tapewa. Still I love you my wife, yeah.
Kungwi mtoto huyo, mashangazi muwachunge wajomba, mwenye mume aje kiduchu kidogodogo, katotoka 2000 yako.
Lakini Adamu, nimeshachoka kulazwa kwenye majani kama hivi. Nahitaji nihudumiwe kama wanawake wengine na sio kuletwa kwenye mijumba kama hii mibovu.
Kiduchu, sio kwamba sikupendi, ila siwezi kupeleka gesti. Wewe si unajua mtaani hapa mimi najulikana mtaa mzima huu. Wewe watu wakiniona natembea nao itakuwaje? Taarifa sisi zitafika kwa ule mama, wewe unamjua kabisa mke wangu.
Sawa, ila ukitaka utamu lazima ugharamie. Na usitarajie tena kuniona maeneo kama haya. Leo ndo mwisho.
It's okay. Usijali baby. Lakini hebu shika hii kidogo ili ukafanye mambo yako kidogo ili uonekane kidogo. Wajue kama unatembea na bonge la bwana.
Lakini baby, mi sio kama nataka pesa. Nataka unioe bwana. Na sio unichezee afu uniache.
Utaweza kweli ukiweza baby?
Usinitajie yule mwanamke wako. Mwanamke lenyewe baya sijui lilitoa wapi.
Kiduchu katoto kadogo ila kana mambo ya kikubwa sana, anajita kungwi mtoto huyu, womeza watu tapeli barida.
Hivi Bashi, wewe umenichukulia mimi ni mwanamke wa aina gani? Nipo na wewe miaka yote hiyo na akataa wanaume kibao kwa ajili yako. Leo nasikia unaoa tena, umeshindwa hata kuniambia ni kiasi gani umenidharau.
Muna, kwanza mimi naomba unisamehe sana, kwa sababu sio kwamba naoa kwamba napenda, isipokuwa ni familia tu imenilazimisha. Na nadhani unafahamu fika kwamba wewe ni mwanamke ambaye ninayekupenda katika maisha yangu, na sitaki nikupoteze kivyovyote vile.
Kama ulikuwa unalijua hilo, ulishindwa nini kufanya maamuzi yako kama mtoto wa kiume? Mwisho wa siku ukakubali kuchaguliwa mwanamke na familia yako bila hata kujali mimi nakupenda, bila kujali mimi nitajisikiaje.
Hapana, usifikie huko Muna. Mimi nafanya tu ile mradi, lakini wewe mwanamke ambaye nitakuoa hivi sasa ni kama picha tu, lakini mwanamke ambaye nampenda ni wewe, na sipo tayari nikupoteze. Labda nikuulize kitu, ukitazama macho yangu unaona nini? Muna, huu ni upendo juu yako.
Nakupenda sana tena zaidi ya sana. Kwa mimi ndoa ambayo nafunga isikutie wasiwasi wala isikutishe. Mimi nafunga ili mradi tu. Na mwanamke ndoto zangu wa maisha yangu ni wewe. Kwa hiyo hata kwenye shughuli wewe njoo tu, utimbuize, uluke, wala hakuna shida.
Kwa unanipenda?
Tena zaidi ya sana. Na napenda sana tabasamu lako. Nakupenda sana Muna.
Nakupenda pia.
Tabasamu basi.
Aya, safari ya wapi?
Sio shida zangu. Mida yangu ndo hii kwenda kutafuta 50 40 shoga yangu.
Naona unajikoki.
Haya, vipi unaenda au unabaki?
Hasa mimi kwenye safari zako tunaendaga wote.
Yaani Tunu. Yaani wewe unapenda kujiweka nyuma nyuma wewe na hiyo mibeseni yako ya mitunda hiyo. Yaani shoga yangu unaweza ukatoka nje kama ndo na kibati chako unakutana na mpedeshe hapo nje lina miela yake unaodisha na lenji hapa.
Huko kutoka nje pia ni riski. Wewe hapo unahangaika kila siku, mbona hadi hilo gari una?
Kwa unanishushua au?
Nenda bwana.
Haya, mimi naenda. Weka hapo endelea kuuza matunda yatakufaidisha.
Bye.
Mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia yoyo?
Ndugu yangu, unajua sasa hivi mimi mpaka sasa nashindwa kuelewa hii ndoa yangu inaelekea wapi. Yaani hizi pressure ambazo tunazipata kutoka kwa ndugu, majirani, lakini pia ndani kwa ndani kuna mvutano mkubwa sana kati yangu mimi na mke wangu. Can you imagine? Mke wangu amefika mbali sana na kuwaza na kufikiria kwamba sasa ni wakati wa kuleta mwanamke mwingine ili niweze kutembea naye apate mimba tuzalie. Inawezekanaje hili swala?
Pasa, shemeji ame breath hiyo issue. Fanya hivyo. Kwa sababu ninachofikiria ni kwamba sidhani kama utakuwa ni mmoja wa watu ambao umetenda dhambi kuliko watu wengine, bro. Na kumbuka hii ni kwa ajili yako,
Yaani sio kwamba mimi sitaki kumsikiliza au sitaki kufuata hicho kitu anachokitaka, lakini nawezaje kutembea na mwanamke mwingine? Unajua mimi katika vitu ambavyo naviheshimu mojawapo ni hii. Hii ni pete ya ndoa. Nimefunga ndoa na mwanamke mmoja tu. Nawezaje kuwa na mwanamke mwingine just for the sake of getting a child? Mimi naamini watoto ni blessing. Na hiyo blessing inatoka kwa Mungu. Wakati wetu ukifika atatubless watoto, lakini sio kwa staili hii. Hii ni kufuru tunataka kuifanya.
ila kumbuka ili ndoa ikamilike inahitaji kuwa na watoto. Na uzuri zaidi, shemeji amekupa option hiyo. Hebu stick kwenye hiyo.
Wewe unafikiri ni rahisi? Yaani kila nikifikiria naona kama hajakaa sawa. Anyways, acha niendelee kutafakari. Ila sidhani kama nitaweza kuenda na hiyo anachokihitaji mke wangu.
Nachoshangaa ni kwamba hujifunzi kutoka kwangu bro. Hebu fika wakati fanya maamuzi ya msingi. Usifikirie kwamba kuna miujiza ya Mungu inaweza ikatokea ukapata unachohitaji bro. Basa, fanya kinachowezekana. All the best bro. Just do it. One day utanitafuta.
Dude, hivi kuna lazima gani kuja kuniharibia mimi harusi yangu hapa? Eh? Umenifanyia fujo, umenidhalilisha. Na isitoshe, tumeshachana mimi na wewe.
Fujo. Unazijua fujo wewe? Na hapo bado nitakukomesha mpaka maji uitemma.
Sasa unalazimisha mtu asikupenda? Na tangu ukawa na mimba. Kwa nini udanganye watu?
Unajifanya kidume wewe. Sasa mimi ndo kidude. Siachiki mpaka nikuache mimi.
Kidude, nakuomba uondoke. Alafu baada ya harusi yangu nitakutafuta tuzungumze. Na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nimekuelewa. Una uhakika na unachokisema? Alafu kila kitu kimeonekana pale. Sidhani kama kutakuwa kuna ndoa. Ila nimependeza na ile tumbo. Harusi njema.
Nimenyea na tango.
Aya.
Haya wapi haya?
Ya Tanga hayo.
Menya vizuri tango huyo. Mbona limenya hivyo?
Yeah. Niko naomba hela, nataka kuondoka.
Umesemaje? Tembea, baadaye kwa baadaye.
Yaani hela machungwa yenyewe uchachu.
Jamani we kaka, si umetoka kusema sasa hivi machungwa matamu.
Sikia, Kiswahili ni lugha yetu. Nimekwambia tembea, baadaye utakuja kufuata hela yako. Nadhani nimeeleweka. Au utakao mikofi hapa sasa hivi.
Kaka una hata huruma, angalia mimi mtu nahangaika na beseni kutwa nzima kweli.
Nyanyuka uondoke, uelewe ile unachoambiwa. Nadhani umeelewa. Ah, njia hii, potea. Chapu ondoka.
Lakini kaka, hichi mnachofanya sio haki. Amnionei hata huruma kweli.
Hebu. Shida ni nini vijana? Mbona makelele mnafukuza watu kama nyoka, kama mbwa? Ehe, shida ni nini?
Wewe kama nani atuliza hivyo?
Nikitaka nikutajie vyeo vyangu mimi hapa tutakesha. Nina vyeo mbalimbali mimi nilivyoshiriki katika mapambano yote hapa Tanzania. Sasa hebu niambie shida ni nini?
Mbona unataka kuleta ushahidi?
Hebu wewe dada nieleze, labda unaweza kuniambia shida ni nini?
Wamekula matunda lakini hataki kunipatia pesa yangu.
Hawataki kukupatia hela yako. Haya, mpatieni hela yake kijana.
Wewe vipi unamtisha nani? Mwenyewe mfano na mamangu.
Choka zero mawe. Yaani unanifananisha mimi na wanawake? Sasa subiria nikuoneshe. Yaani wewe nataka nikuoneshe kwamba mimi ndo nimeshiriki vita ya Uganda na Tanzania, na mimi nenda kaulize ile Ngote, Kasharunga, Mreba, Magata, Karutanga yote ile. Itongo nzima wananijua. Waulize nani aliwafukuza vibaka wote wa pale Itongo kama sio mimi. Sasa wewe kijana mdogo kama unaletea uhuni wa 2000. Mimi tokumanyagiwe ndankwereke kwanza iwe. Haya, unatoa hiyo hela au utoi?
Wasikia, mimi la stoi na wewe usumbui, ufanye lolote. Mtu na makalio makubwa anamsumbua nani?
Wewe kijana unaniita mimi chura. Unatoa hiyo hela utoi? Naanza na huyu.
Shusha nakupa hela mchushe.
Haya, hela toa.
Ina hela yenyewe kata hela 2000 tu.
Nakundetere bintu byanyu bya kifera fere bya.
Asante.
Haya, nenda. Mkiniona siku nyingine mjue kabisa kwamba huyu ni Kiroba OG from Bukoba, United States of Tanzania.
Kofia kama banda la chips.
Tuondoke.
Mjomba Kiroba, Mjomba Kiroba, Mjomba Kiroba.
Hivi Bashi, tulikubaliana nini siku ile? Na nini kilichotokea kwenye shughuli yako? Wewe uliniambia kwamba tupo mimi pamoja na mke wako. Na yule aliyokuja na mimba ni nani?
Mbona nashindwa kukuelewa? Kwa nini shida? Mbona unapayuka payuka bila sababu ya msingi?
Kwa mimi napayuka, uelewi ninachokiongea. Usikii pia ninachokiongea. Yule aliyokuja na mimba kwenye shughuli yako ni nani?
Yaani nimekaa hapa muda wote nakuza kwa makini wa hali ya juu. Nikajua labda unazungumzia nini? Kumbe ni yule chizi. Muna. Yule hana mimba. Na wala simfahamu.
Kwa hiyo yule ni chizi, kaacha nyumba ngapi? Kaacha wanaume wangapi? Mpaka aje pale aseme yule ujauzito ni wa kwako.
Naomba tusifanyane watoto wadogo. Nina akili zangu timamu. Kama umeamua kufanya mambo yako ni bora ukawa mwazi kuliko ni kunificha.
Labda nikwambie kitu kimoja kwamba yule binti alikuwa ananitaka muda mrefu sana, lakini mimi nikataa kata kuwa naye kimahusiano. Mimi nakupenda wewe tu Muna. Kwa hiyo kunielewa au nikuthibitishie vipi bado unielewe?
Hebu niache bwana. Yaani wewe umekuwa muongo kama nini? Mtu kaja anajiamini kabisa. Sasa hizi unaniletea ngonjera zako. Na kuaminije kama yule sio mjamzito?
Mimi mwenyewe pia sio chizi. Naomba basi unielewe. Yule mimba hana. Na sina mahusiano naye.
Kwa hiyo zile ni drama.
Yeah.
Hana mimba yule. Na humjui kabisa. Basi sawa, hilo limeisha. Lakini kuwa makini sana.
Lakini nakuelewa vizuri. Sitaki utoke hapa wewe ndio ukafanye fujo unilete mimi noma. Hicho kitu sikitaki.
Nimekwambia yameisha tayari. Si humjui wewe? Yameshaisha.
Mimi nimekumisi sana. Kwa hiyo twende basi.
Wewe una mke wako wewe umeoa, usiende kwa mkeo sasa hizi.
Kila mwanamke na utamu wake.
Yani kichenchede balida aina noma, kila mtu na maisha yake. Muna yanadanga kwa faida, anapambana kulea familia yake. Oyo Muna.
Mume wangu, ningependa tuendelee na mazungumzo yetu kuhusu mtoto.
Tami, nimeshasema sitaki kusikia tena swala hilo. Niko tayari tuishi wawili maisha yetu yote bila ya kuwa na mtoto, kuliko kuisaliti ndoa yetu na kuingiza mwanamke mwingine. That's not acceptable.
Nakuelewa, lakini naomba unisikilize tena mpenzi. Sijawahi na sitowahi kutaka jambo ambalo litachafua ndoa yetu, na wala sihitaji upendo wako ugawanyike. Ninachokihitaji ni kitu kitakachorudisha furaha yetu, na baada ya kupata mtoto natumaini tutakuwa na sababu ya kutabasamu kila siku.
Nimeshasema sitaki kusikia tena swala hilo. Niko tayari tuishi wawili maisha yetu yote bila ya kuwa na mtoto, kuliko kuisaliti ndoa yetu na kuingiza mwanamke mwingine. That's not acceptable. To assume mimi nimekubali hilo swala, then what next? Nini kitakachotokea? Hilo swala litaendaje? Na wewe binti ambao unamzungumzia tutampata wapi? Na kingine, tunafahamiana na watu wengi sana, na watu hao hao watajiuliza wewe au sisi tumepata wapi mtoto? Huoni kama inaweza kuwa ni tatizo lingine?
Swala gumu ni kujiuliza vipi tutampata huyo mwanamke, lakini kuhusu hayo mambo mengine, wewe niachie mimi.
Sawa, ila nahitaji muda wa kufikiria hili. Sitaki nifanye maamuzi haraka alafu baadaye tukaja kujutia. Ndoa yetu ni kitu cha thamani sana ambacho mimi nakithamini katika maisha yangu. Sitokuwa tayari kuona ikiteteleka au ikivunjika kwa sababu ya mtu wa nje. Nafikiri unanielewa mke wangu.
Nimeshapanga kila hatua, hivyo watu hawatoshangaa. Najua nini cha kufanya.
Kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi kusema za kweli inaniuma sana.
Asante, nashukuru hata kwa kunisikiliza.
Mbona mimi nakosa mtoto, wenzangu wanapata watoto, ama kitabu cha riziki yangu kimechanwa. Nikimtazama mume wangu maumivu anayopitia, nami siwezi kumzalia, basi nawaza mengine. Nikimtazama mume wangu maumivu anayopitia.
Ehe, bwana nilivyokukuta we dada. Hivi wewe unajikuta nani? Eh? Na kilichokufanya siku ukaja kwenye shughuli ya bwana wangu na hilo tumbo lako feki kitu gani?
Hivi msichana unajiona nani? Umetoka huko ulipotoka na ufupi wako kama kigali cha oya kuja kuniletea shengesha hapa nyumbani kwangu. Msichana, njoo taratibu. Upo?
Kigali cha oe.
Kigali chao kikija kwako unajua kinafuataga nini? Ushai kujiuliza ni wewe akija uwanjani kwako nini wanafuata? Ngoja nikuonyeshe wanafuata gani.
Kama huyu Muna ndo kabisa elewi, mara fujo mara kudanga bara, mjomba ndo kabisa elewi.